Karibu Tuzo Online.
Kocha mkuu wa klabu ya Yanga ameingia na hofu baada ya kuona sehemu ya kuchezea ya uwanja wa Ilulu Lindi, na tunafahamu leo Yanga wanakipiga na Namungo, mchezo ambao utachezwa kuanzia majira ya saa 10 za jioni. Baada ya mazoezi ya timu hiyo yaliyofanyika jioni kwenye uwanja huo, Nabi alisema uwanja si rafiki kwa aina ya soka wanalocheza timu yake kwa sasa, lakini watacheza tu ili kupata pointi 3. Nimnukuu kile ambacho amekisema Nabi: huu uwanja ni tofauti na Benjamin Mkapa, hivyo unaweza kutuzuia kuchezwa soka letu, lakini kwa sababu inabidi tucheze, hatuna budi kufanya hivyo kwani tunataka ushindi. Lakini hayo pia yaliungwa mkono na mkurugenzi wa uwekezaji wa GSM Hersi Said, ambaye alilitaka shirikisho la soka Tanzania TFF, lakini pia bodi ya ligi kuliangalia kwa upana suala la viwanja na kulifanyia kazi ili ligi yetu izidi kuwa bora. Lakini hakuishia hapo. Baada ya mazoezi, viongozi wa Yanga wakiongozwa na mkurugenzi huyo wa uwekezaji Engineer Hersi walikaa na wachezaji kwa dakika 15 baada ya mazoezi ya timu hiyo ambayo yalifanyika kwenye uwanja wa Ilulu Lindi. Wachezaji na viongozi hao walizunguka duara huku Hersi akionekana pekee akiongea kama anawasisitiza jambo fulani, kikao ambacho kilichukua muda wa dakika 15. Na baada ya kumalizika kikao hicho, wachezaji na benchi la ufundi walionekana kufurahi, lakini pia na wengine wakionekana kuangua kicheko kisha kutoka ndani ya uwanja kuelekea kwenye gari. Hersi hakutaka kuweka wazi alichowaambia wachezaji katika kikao hicho, lakini akawataka mashabiki kufika kwa wingi leo kuishangilia timu yao, kwani anaamini watapata ushindi. Hersi anasema mechi ya Namungo itakuwa ngumu, kwani wamefanya usajili mzuri, pia wana uongozi mzuri, lakini hata sisi tumejipanga, kwani tuna kikosi bora na tunataka kuendeleza ushindi ili tuzidi kukaa kileleni kwenye msimamo wa ligi. Mfuatiliaji, unaweza kutuambia matokeo yako ni yapi kwenye mechi ya Namungo dhidi ya Yanga, mechi ambayo itachezwa leo kwenye uwanja wa Ilulu pale Lindi? Tuandikie kwenye comment section hapo chini, lakini pia kama bado hujasubscribe fanya hivyo hivi sasa ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.